News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Mtazamaji wa Bongo Trend TV, miongoni mwa kapo ambazo zinapendwa sana, lakini pia kapo ambazo maarufu sana Tanzania, ni Anko Zumo pamoja na mke wake. Anko Zumo, asalamu alaikum.
Mambo.
Kheri.
Heri shehe wangu.
Shemeji, salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kheri.
Kheri.
Bana 6, naomba uonyeshe kuanzia juu mpaka chini walivyopendeza kwanza, alafu Watanzania waweze kuwaona. Umeona bana, miongoni mwa kapo ambazo zinafuatiliwa sana ni kapo hii. Bana, mara mwisho mimi tunakutana tulikuwa tuko watatu by the way. So far kabla tujaingia huko, kwanza nataka nifahamu maendeleo vipi sasa hivi, mko poa kabisa na wife eh?
Ah, si tuko poa. Tuko kabisa.
Kabisa.
Ah, fresh kabisa.
Mdogo wetu Mai, anko wetu Maya, jambo?
Tuko poa, jambo.
Kwa shwari kabisa. Bwana wewe ndo mama. Mara nyingi mama ndo anahusika sana mtoto wake. Tumeona juzi kati Mai akichukua tuzo. Nataka nifahamu ile tuzo ni tuzo gani kwanza?
Ile pale ilikuwa ni tuzo zilizoandaliwa kwa ajili ya kuwapa watu motisha ya kuendelea kufanya kazi. Kulikuwa na watu ambao walichukua tuzo kwa ajili ya utendaji kazi wao mzuri, uhamasisho kwenye jamii, vitu vingi, uigizaji bora, umeona yani ile haso muda mrefu ya kwa na yeye alichukua katika mtoto mdogo mpambanaji katika sanaa ndo akapewa yeye.
Kwako Anko Zumo kama baba, ile inakuletea picha gani, ina maana gani kwa mtoto wako?
Ah, ile ni nzuri kwa sababu kipindi hicho wakati hatujawa wasanii tulikuwa mashabiki. Tuzo tulikuwa tunajisikia raha sana mashabiki kuona wasanii wetu tunawakubali wanapewa tuzo. Lakini kipindi ambacho tumeingia sisi mambo ya tuzo tuzo yalikuwa yamedorola kiukweli. Kukawa hakuna tena matuzo tuzo. Tulikuwa tunategemea wengi, tulikuwa tunategemea Azam kipindi kile, Kili zile zikawa tena zikawa hazipo, hatujajua kwa nini. Lakini kiukweli tuzo ni kizuri. Yaani hata kama tuzo mtu unapewa tu kiatu, lakini tu tuzo hii kwa sababu ya jitihada za kazi zako, waga wasanii tunafurahi sana. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ninachosema ni kwamba nashukuru tu muandaaji wa tuzo zile. Imekuwa mara ya kwanza kwetu, yeye ni mara ya kwanza kwake kuandaa zile tuzo, na sisi mara ya kwanza kwetu kuchukua ile tuzo. Naam.
Message gani mtu akikutumia WhatsApp hawezi kuijibu kabisa kwanza?
Siwezi kujibu kabisa hata kidogo. Ipi vile? Message ambayo mimi sijibugi kwenye WhatsApp ipi vipi?
Message gani kabisa akitumia Anko Zumo WhatsApp hawezi kuijibu kabisa?
Kwa kweli sijui.
Najibu message zote isipokuwa ile mambo vipi? Poa. Shwari. Najibu shwari. Salama. Salama. Mtu simjui. Nikuombe kitu? Yaani mtu anyooki yani moja kwa moja. Unaona eh? Kwanza kishasikia tu nikiombe kitu mimi nakuwa nakasirika tena, nakuwa naona huyu mtu tena ndugu yangu anataka nipoteze muda. Lakini message zote najibu kutokana na swali litakaloulizwa.
Shemeji, message zipi hawezi kujibu kabisa?
Zote najibu. Zote. Inategemea tu utaniuliza vipi, nitakujibu vile utakaponiuliza. Yeah.
Okay. Pengine watu wanajiuliza Anko Zumo na mkewe ni miongoni mwa ndoa watu maarufu ambao wamedumu mpaka hivi sasa. Tunaona watu maarufu wengine wakioana wanawahi kuvunja mahusiano yao. Siri ni nini hasa mpaka hivi sasa bado mpo katika ndoa na bado tunawaombea kheri mbeleni?
Unajua mapenzi yanatawala kila kitu. Mtu ukipenda unakuwa vitu vingine vinakuwa si rahisi kuingia. Ina maana ukiwa unampenda mtu majungu si rahisi kuingia, ama yule ambaye unampenda akikukwaza, unaona unachukulia tu lile ambalo kakukwaza. Yaani kikubwa ni mapenzi ya kitawala. Vitu vingine si rahisi kuingia, iwe majungu, iwe kugombana, iwe kila kitu. Unaona? Kwa mimi nafikiri naona ni mapenzi tu yamekuwa makubwa, vile vile kutozuzuka na umaarufu tuliokuwa nao. Kwamba yani mimi maarufu, mademu wengi watani DM na nini, lakini nisizuzuke nao sababu binadamu tofauti tofauti. Kweli kwangu mimi wapo wanaume ambao wananizidi kwa Habiba, lakini na mimi vile vile kwake wapo wasichana ambao mimi wanamzidi. Unaona eh? Lakini sasa Ukishasema kwamba mimi nimempenda mke wangu, tumepambana kimaisha, tumehaswa kweli kweli, basi kitu chochote kitakachokuja mbele hakituweza kututenganisha, labda kifo. Ni hivyo.
Kwa hiyo Anko Zumo, DM zipo nyingi sana za wanawake ambao wanakupata
Yeah, zipo. Hakuna msanii ambaye hana madm mengi. Kila msanii ambaye maarufu yeyote.
na kutongozwa, namaanisha unatongozwaga DM kama kawaida.
Yeah? Sisemi kama kutongozwa, unajua utu uzima, au sio? Mtu anavyozungumza, anachokihitaji unakijua. Kwa neno lile kutongoza naomba tusilizungumze, lakini unaona kabisa kwamba anaitaka nini.
Shemeji kwako, huaga unaingia katika Instagram ya Anko Zumo na kukagua DM za watu.
Naingiaga.
DM gani ambazo ushawahi kuziona watu wanamng'ang'ana? Ushakutana DM ya mtu maarufu yote anamtongoza Anko Zumo?
Mtu maarufu? Hapana, sijaona.
Lakini wapo vizabizabina kibao ambao wanaopata DM.
Sijui kama wanaitwa vizabizabina. Mimi sijui.
Sio vizabizabina, ni mademu wala watoto wa watu, binadamu. Hamna kizabizabina, binadamu kama kawaida.
Wanampataga DM.
Nani mimi?
Wanampataga DM.
Wanakuja. Wanakuja.
Vipi ni unapataga DM na watu, baadhi ya watu wakikwambia bana Habiba unajua hiki na kile.
Kwamba nifuatwe na mtu aniambie hivi na hivi. Yaani au mimi hapa. Wananiambia.
Anko Zumo ushawahi kumind shemeji kwa sababu kuna DM alitumiwa ya mtu akimtongoza?
DM zikija huwezi kumind, labda kumind kutokana na majibu yako. Sababu unajua siku zote wanandoa wote hakuna mke asiyetongozwa mpaka leo. Na hakuna wa kumwamini. Anaweza akatongozwa hata na shehe, akatongozwa na shemeji yake. Unaona kila mtu. Na upande mwingine wanawake, wanaume sisi kila siku tunatongozwa, au sio? Isipokuwa sasa wewe utakavyochukulia. Ukichukulia kwamba mimi nimetongozwa kutokana na jinsi nilivyo, basi ni kumjibu kwamba mimi sihitaji hivyo unavyotaka. Ugomvi unakuja pale unapotongozwa, alafu na wewe mwenyewe unakuwa unakubali ama unaonyesha dalili zozote za kukubali. Kwa hiyo mke ataona ama mimi nitaona, ndio ugomvi unakuja hapo, lakini haijawahi kutokea hiyo. Kote amani tupo. DM zipo, lakini hatujawahi kuona mambo kama hayo.
Pengine watu wanajiuliza hivi sasa, back in the day kama miezi miwili nyuma iliyopita, ulikuwa una skendo ya kuwa na Sala as mchepuko, ukaja ukatokea sawa kwamba sio mchepuko wako. Ile pale mpaka hivi sasa imekuathiri kitu gani?
Ile haijaniathiri kwa sababu hamna ukweli yoyote. Hamna ukweli yoyote. Yaani mambo ya michepuko chepuko haya sinaga. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nakuwa sina pressure hata kama ikitokea amehisi ama kuna vitu ambavyo vingine vinatokea ndio kama hivyo. Saa nyingine inaweza ikawa demu labda anakutaka, au sio? Akaonyesha dalili zote, lakini wewe ukawa unamchukulia, kwa sababu wanawake wenyewe wanajuana. Hata sisi wanaume anaweza kwambia bwana, mume wangu fulani kaniambia hivi na hivi na hivi. Kwa vile mimi mwanamume najua, namwambia bwana, huyu anakutaka. Hata mwanamke anaweza kaona dalili kwa mwanamke mwenzie akasema mume wangu huyu anakutaka, lakini sisi tuko na ananitaka vipi, mbona hajanitongoza? Unaona eh? Kwa hiyo kwa upande wa Salha hamna chochote ambacho kilichotokea, hamna, hakukuwa na chochote na hamna vitu kama hiyo. Na itokee hata bahati mbaya.
Mimi naomba ni switch kidogo nihamie kwa shemeji na maswali mengi pia kwake. Shemu, ile kitu baada ya kutokea pale Sala hivi na hivi kwako wewe imekuathiri vipi?
Hapana, haijaniathiri kitu chochote. Kikubwa ambacho nilichogundua kwamba watu wanapenda uhusiano wetu. Yeah, kwamba hawataki mtu mwingine yote aingilie kati. Hicho ndicho kigundua, ni upendo kwao. Yeah.
Nataka nifahamu ikitokea Anko Zumo siku nyingine anakufuata serious, bana mke wangu Habiba, unajua kuna mwana fulani nimemwona nataka nimuongeze mke wa pili. Milango iko wazi kwa Anko Zumo kuwa mke wa pili.
Nitamsaidia katika prosesi za ndoa.
Utamsaidia?
Nitamsaidia.
Anko Zumo, umesikia maneno hayo?
Anasema
Kama ikitokea umepata mke wa pili, atakusaidia prosesi za ndoa.
mimi nitakuwa mke wa pili, atanitafutia yeye, mimi siwezi kutafuta.
Tuambie, una mpango wa kuongeza mke wa pili mpaka hivi sasa?
Sina Sina mpango huo.
Pengine watu wanajaji Mai, kwa nini hawaji wenzake Mai?
Kwa nini?
Hawaji wenzake.
Wenzake wapo, wanakuja, wapo. Wapo.
Dogo zake. Dogo zake watakuja wengi.
Au ndio mna plan na waje kuwa maarufu mbeleni?
Kila mmoja na anachokitaka. Mmoja kila
Hata Mai mwenyewe kalilia mwenyewe yule. Sasa hatujataka sisi vile.
Kwa kila mmoja anachokitaka tutampa hicho hicho.
Kitu gani haukipendi kutoka kwa Anko Zumo kabisa mnapokuwa nyumbani mko bored?
Tukiwa nyumbani anapenda sana kushinda ndani na simu. Hicho ndo sikipendi.
Kitu gani hukipendi kutoka kwa Habiba mnapokuwa nyumbani?
Yeye akasema mimi anapenda nini?
Kabisa na simu.
Nataka nisikie kwanza. Mimi akasemaje? Mimi open nini?
Kushinda ndani na simu.
Shindana na simu za simu si ofisi na wewe na simu nini? Basi haina shida. Kwanza leo sishindi ndani na simu nitazurula.
Kitu gani ukipendi kutoka kwa Habiba kabisa mnapokuwa nyumbani mmetulia?
Ubishi mbishi tu, ubishi ubishi.
Kwani Habiba shabiki wa timu gani?
Huyu bwana anataka ile kitu hata sijui mpaka leo yani.
Nisemaje, ni Simba au Yanga?
Mimi mwenyewe sijielewi, anajikuta tu huko nipo huko nipo.
Nataka nifahamu ngoma ya mwisho ya kudownload katika simu yako kwa ngoma ya nani?
Ilikuwa nani? Ya mwisho Lava Lava.
Ngoma ipi hiyo?
Ya nani nini inaitwaje ile?
Hii mpya.
Hata na mpya kabisa ile ya Lemba na Mbosso, ile ya Fit Mbosso.
Basi.
Basi tu.
Ni basi tu.
Nyimbo za Lava Lava nazipenda. Unajua nyimbo zake za kipwani. Lava Lava, Mbosso, Kiba. Unaona nyimbo zao za pwani pwani.
Kati ya Nandy, Zuchu, Mawasama, Marike Kalin.
Dadeki. Hasa kwa vile Biba Zuma anampelekea Mama Sama, ambao mimi nataka nimpelekee huyo huyo. Mimi tiani wenyewe wananisikia ujue. Alafu kila mtu namkubali na ananikubali. Bwana mimi siwezi kujibu bwana. Mimi wote wa kwangu.
Wewe ndio coordinator wa show. Katika ile show yetu kuna Alikiba, kuna Diamond Platnumz. Wewe ndio coordinator. Afu ila sasa lazima mmoja apande. Watu ushawaambia unampa nani apande kwenye stage show yako, na wewe ndio coordinator wa show. Alikiba na Diamond.
Katika nyimbo kuna kuwa na chorus, kuna chorus moja, kuna na verse mbili mbili katika nyimbo, sawa? Kwa vile ninavyowapenda wote, nitataka kila mtu aimbe verse moja moja. Kwa hiyo apande.
Mmoja lazima apande tu, mmoja lazima apande. Ili show ifungwe, ijulikane nani anapanda.
Mfano akipanda Diamond itabidi aimbe Jeje. Alikiba itabidi aimbe Dodo mfano.
Anatakiwa apande mmoja tu.
Jeje verse ya kwanza, verse ya pili Dodo. Wote wapande kuna deki. Sitaki apande mmoja. Yaani Kiba na Mondi mimi nataka kufanya vitu kwa pamoja.
Kitu gani unakichukia kwa Instagram?
Alafu
Kitu gani ambacho unakichukia kutoka kwenye Instagram?
Ninachokichukia kufundisha na kulea tu, unajua. Yaani mimi mwanangu nimelea huko. Wewe mimi na watoto wangapi? Watoto wangapi? Watoto wanne. Nimelea mwenyewe na kuja hapa tena watu wanajifanya tu wao ndio wanajua sana kulea. Mikelele kibao nini? Wanazingua wakati mwingine, ila fresh tu kwa sababu vitu ambavyo vingine wanavyokataza vinakatazika, lakini kuna wengine unaona kabisa hii ndai.
Shemeji, kwenye bio yako ya Instagram umeandika maneno gani kwenye bio yako ya Instagram?
Pale nimeandika Habiba Zumo, Uncle Zumo's wife, Mama Mayo G, la mama la mama, hivyo.
Mke wako umemsave nani kwenye simu yako?
Mahbuba.
Shemeji umemsave nani anko?
Habi. My habi, habi. Yeah.
Nitajeni sifa tatu za Kapwenu watu ambao hawazifahamu kabisa.
Sifa za?
Tatu ya Kapwenu watu hawazifahamu kabisa kwa upande wako Anko Zumo.
Kwanza mzee, tunapenda kushirikiana. Yaani sisi akili yetu hii moja, yani anaweza kaenda huyu sehemu akakuta jambo akafanya maamuzi ambayo maamuzi hayo hayo ningefanya mimi. Yaani anaweza akaenda sehemu hata kwa wazazi hivi akamkuta mama na tatizo fulani, anaweza kalifanya jambo ambalo mimi ni mwingi wapo ningelifanya. Mimi naweza kaenda kwao nikamkuta labda mtoto haendi shule, shemeji yangu labda au mwanangu mtoto labda wa shemeji yangu haendi shule, kitendo chochote nitakachokifanya kule ndio hicho hicho ambacho huyo angekifanya. Kwa hiyo yani mimi namalizaga kabisa. Kwanza hilo ni moja ambalo nalipenda sana. Yaani akienda kwa Maza Bagamoyo, yani kama nimeenda mimi yani mwizi kichwa kabisa. Unaona? Alikadhalika hata kwao nikienda mimi tena kwao mimi ndo nimemzidi sasa kuliko hata yeye kwetu. Yaani mimi nikienda kwao huyo, yaani vitu ninavyovifanya watu wanasema kafanya Habiba, kumbe kafanya. Hilo cha kwanza kikubwa sana. Cha pili, tunavyozurura, kwa mfano mtu anakuwa anazingua, mtu yote akituzingua, basi sisi yani kama kamzingua mmoja, Yaani kiasi kwamba hata kama mmoja akateleza tunaushadadia ule ugomvi kwamba hamna chochote, hamna lolote, pumbavu mkubwa. Alafu tukiingia kwenye gari tunaambiana, da, ndugu yangu lakini umechemsha hapo, ungepigwa ujue. Ya kuliko wanawake wengine, mume wangu una akili wewe, mimi nimekwambia. Anaona mume hana maana, lakini mtu akikosea anasimama naye, lakini baadaye tunakosoana.
Shemeji, nyimbo gani bora kwako kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi kiukweli nisidanganye, tangu Ramadhani imeingia sijasikiliza nyimbo yoyote. Kwa hiyo nasubiri kwanza nimalize kufunga sita alafu nitaanza kusikiliza.
Alright. Haba na haba hujaza kibaba. Kwa Kiingereza tunaiwekaje shemeji?
Little and little is full.
Hivyo hivyo.
Baba mkanye mwanao kwa Kiingereza tunawekaje? Baba mkanye mwanao kwa Kiingereza tunawekaje?
Ah, sema kweli sasa sijui. Sijui.
Baba mkanye mwanao.
Baba kwenye mwanao, sijui. Labda father warning you are, father warning you are nani? You are you kama mtoto daughter, kama mkubwa boy baby, kama nini hivyo.
Okay, Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
1961.
Umetimiza miaka mingapi ya uhuru?
Mpaka sasa hivi. Mara yangu ya mwisho kufuatilia ilikuwa 50. Sema kutoka hapo dunia kanipiga, sikumbuki kiukweli.
Hivi ni Tanzania au Tanganyika ilipata uhuru?
Ilikuwa Tanganyika.
Zamani umesema Tanzania.
Ah, kumbe uliuliza Tanzania. Kwa Tanzania ni Tanganyika, Tanzania tu.
Okay, shemeji, 500 ya zamani ilikupa noti hiyo. Kuna mnyama pale mbele, alikuwa mnyama gani yupo?
Faru,
Hilo la Tanganyika usipige post Tanzania. Tutagombana ukiposti hilo hunioji mpaka unaacha kazi kuna andiki nakwambia mapema. Nini hiyo Tanzania?
Shemeji, 500 ya zamani ilikuwa kuna alama gani pale? Nyuma ilikuwa kuna jengo, mbele ilikuwa kuna alama ya mnyama gani?
mbogo.
Mbogo, una hakika?
Ah, no, ni nyoka sio mnyama yule.
Nyoko, una hakika?
Ni nyoka.
Onyesha kwenye simu.
500.
Kwenye simu sina hiyo.
Sio nyati kweli?
500 ya zamani. Ah.
Nyati.
Ya, ni nyati. Nyati.
Una hakika?
Ndio.
Ile nyati. Bwana, maswali ya nini ndugu yangu, eleza nyati una? Yaani wewe sasa unauza pochi afu cha kuweka hela, yaani unanunua pochi afu huwezi kuweka hela.
Waziri wa fedha sasa hivi anaitwa nani?
Nani?
Waziri wa fedha.
Kwa sasa hivi? Sasa simjui.
Okay, RC Abubakar Kanenga ametolewa Dar es Salaam, kaeka katika mkoa gani?
Pwani. Tumesikia jana tu na wewe.
Ah, swali lenyewe kwanza liko nini?
Cha mwisho cha kuambia Watanzania juu ya kapu yenu, wavute mara mwisho, watu waone, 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 alafu cha mwisho cha kuambia Watanzania juu ya kapu yenu.
Kapo yetu sisi ni kapo nzuri sana, wenyewe tumependana, tunapendezana, na mpango wa kusema labda kuachana haupo. Mpango wa kuachana haupo.
Wasikia shemeji vizuri.
Sisi kipande. Na mpango wa kusema labda kuoa mke wa pili kwa sasa haupo, labda baadaye kuna mambo fani fani hivi yakiongezeka ndo nitaoa, lakini bado. Kwa hiyo ni kwamba tunapendana kwa ufupi. Cheo chake kikubwa ni mapenzi. Kanjaza kafanye? Kaniweka pabaya. Ah, fanye nini?
Na kutahadharisha. Simu za usiku punguza.
Unahatarisha.
Penzi langu moto kunguza.
Fulani nishamsahau.
Bwana, shukran sana. By the way, alikuwa ni Anko Zumo na mke wake. Hii ni Bongo Trendy TV, behind the camera kwa Mnyamwezi kabisa from the MC naitwa Brownie Kasamalu Casanova Kasamalu underscore. That is my name. Behind the camera kwa Mnyamwezi kabisa anaitwa Stani 60. We out now till next time. This is how we do.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.